Dini ni nasaha.
Baada ya kupata maelezo mafupi kutoka kwa Fadilatu Sheikh kuhusiana na Zakatul Fitri ni kitu gani, nadhani bila shaka unafahamu kuna baadhi ya ibada ama ibada nyingi huwa zina wakati wake maalum. Tungependa tufahamu bila shaka kwamba hii ibada ya Zakatul Fitri ina muda maalum, na kama ina muda maalum, je, inapaswa kutolewa wakati gani? Ni upi hasa muda sahihi wa kutoa Zakatul Fitri?
Ama upande wa muda mzuri wa kutoa zaka ya fitri ni kuanzia sasa. Muda mzuri wa kutoa zaka ya fitri ni kuanzia sasa, kwa sababu hii hadithi inayoelezea kutoa zaka ya fitri, mbali ya kwamba imesema ni tuhratan lisaimi wa tu'matan lilmasakin, lakini iko nyingine, aghanuhum an dhulli suali fi hadha alyawm, aghanuhum an dhulli suali, watoshelezeeni hawa waepukane na udhalili wa kuomba katika hii siku ya leo. Sasa basi, kama wewe unaambiwa umtosheleze wasiende kuomba, lazima huyu umtimizie mahitaji yake. Mahitaji gani? Pengine mwanae hajapata nguo za sikukuu, pengine kodi ya nyumba hajalipa, pengine ana mfanyakazi wa ndani yeye hajamlipa. Kwa hiyo ukimpa zaka ya fitri inamsaidia pesa ile kununua nguo za sikukuu, inamsaidia kulipa madeni ambayo anadaiwa. Aliyekwambia wewe kwamba siku ya Idi mtu akila pilau ndio katulia haendi kuombaomba ni nani? Umeme unakatika, umeshashiba pilau ndio huendi kuomba umeme? Wewe watoto wako hawajavaa nguo nzuri, rafiki yako amekwambia njoo nyumbani siku ya Idi, itabidi uende kaombe nguo. Kwa hiyo zaka ya fitri ikitolewa mapema inamsaidia maskini kwenda kutafuta nguo za wanawe, inamsaidia kulipa madeni, inamsaidia naye kusaidia ndugu zake kijijini, inamsaidia kuangalia yatima anaowalea. Kwa hiyo zaka ya fitri ilikuwa bora sana kuitoa mwisho mwisho, lakini kwa sababu ina mahitajio mengi yanayohitajia mzunguko, kuanzia sasa mwezi 26, 27, 28, 29, 30, hakikisha zaka yako huitoi baada ya kuswali Idi. Hiyo itakuwa umeivuruga utaratibu. Utaratibu iwe ni kabla ya Idi, utaratibu ni masiku machache haya ambayo yanakaribia Idi. Huo ndio muda mzuri wa kutoa zaka ya fitri.
Dini ni nasaha.